Hii ni 2018 na sisi ni Habari Kwanza.
Tunaona kwamba jinsi walivyoendelea kumtegemea Mungu wao pamoja na hali waliokuwa nayo, hawakuacha kumtaja Mwenyezi Mungu na kuendelea kumshukuru. Tujiulize kama Watanzania, ni mangapi ambayo yanatupeleka na kutufikisha mahali tukaona kwamba Mungu hafai wala Mungu hawezi tena. Watanzania wenzangu, kuna muda inafika mtu unapita katika hali fulani, unaanza kuona kwamba Mungu hawezi, kwa nini mimi yamenitokea haya? Unaacha kumwabudu Mungu, unaacha kufanya yale mambo ambayo yanampendeza Mungu. Lakini kwa Maria na Consolatha walisema hakuna kitu ambacho kitatutenga na upendo wa Kristo. Lakini pia sambamba na hilo, walisema ni nini kitatufanya tusifikie ndoto zetu? Je, ni ulemavu tulionao? Wakasema hapana, ulemavu hauwezi kutufikisha kwenye ndoto ambayo tumeiplani. Ni funzo kubwa ambayo, yani tuna mambo mengi ya kujifunza kutoka kwao. Mengi yameongelewa, naomba niwashukuru mababa maaskofu, naomba nisirudie kwa sababu ya muda. Lakini funzo ambalo mimi napenda kuliongelea, nitaongelea kama mafunzo mawili. Funzo mojawapo ni kutokukata tamaa katika maisha tunayokuwa nayo. Lakini funzo jingine ni kujiamini. Ninawapenda sana hawa watoto, nitaendelea kuwakumbuka siku zote za maisha yangu. Kwa nini nasema kujiamini? Naomba niongelee zaidi kwenye eneo la kujiamini. Tunapokuwa na ulemavu, mara nyingi tunakosa kujiamini. Tunakosa kufanya mambo ambayo yangeweza kututoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hapa naomba nizungumze na jamii ya watu wenye ulemavu. Mara nyingi tumekuwa ni watu wa kukata tamaa. Tumekuwa ni watu wa kurudi nyuma kutokana na hali zetu za ulemavu, kitu ambacho kwa Maria na Consolatha haikuwa hivyo. Naomba tuchukue funzo hili. Lakini kwa nini watu wenye ulemavu wanafikia hatua ya kukosa kujiamini? Ni kutokana na malezi tunayopata kutoka kwenye familia zetu. Familia inapokunyanyapaa mtu mwenye ulemavu, unakosa kujiamini, unakosa yani ile confidence kwa ujumla wake. Unajiona kweli mimi sifai, kweli mimi siwezi. Kwa hiyo nitoe rai kwa jamii yote kwa ujumla, kama ambavyo tayari imekwisha kuzungumzwa, kutujali sisi watu wenye ulemavu kuanzia ngazi ya familia ama ngazi ya walezi. Unapomthamini na kumjali mtu mwenye ulemavu, unamjengea hali ya kujiamini na kujiona kwamba yeye hayuko tofauti na watu wengine na kujiona kwamba yeye ni sawa na watu wengine. Ndugu zangu waombolezaji, mimi ni mbunge wa viti maalum ambaye pia ninawakilisha kundi la watu wenye ulemavu bungeni, lakini pia kupitia Mheshimiwa Rais ambaye ameonyesha kwa vitendo kulijali kundi hili la watu wenye ulemavu. Mimi ni naibu waziri ambaye ninashughulikia masuala ya watu wenye ulemavu kutoka katika ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ndugu zangu waombolezaji, pia ninaomba nitoe nukuu kutoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 9 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3. Neno la Mungu linasema, hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa kwake. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Mstari wa 3 unasema, Yesu akajibu, huyo hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Amen.